Back there to Embu live to just listen in to what the president and the deputy William Ruto have for the people of Embu with just 39 days to the election. Well, on the other side, NASA principals will also be traversing the expansive Narok County for the second day running. The leaders, led by Raila Odinga and his running mate Kalonzo Musyoka, yesterday spent their day campaigning in various areas in Narok. Our reporter Murimi Mwangi has been following these campaigns and now joins us live from Narok. We understand that it is not Murimi Mwangi, but okay, they're both of them, Murimi Mwangi and Victor Ogale, pardon me for that. They are joining us live from Narok County. Murimi, this is the second day of this particular campaign. What are the expectations?
Good afternoon, Akisa. Well, the second day of the hunt for the presidential vote in the expansive Narok County. The spotlight today being on the cosmopolitan Narok town. And as you can see, much preparations ongoing for this particular rally, a mega rally for the NASA outfit here. Victor, you watched what they spoke about yesterday in their tour of other parts of Narok County. What messaging do you expect today, perhaps as you prepare to speak to a few of the residents here?
Well, Murimi, as it has been the case whenever the NASA Brigade is visiting places where we have, where the Maasai community is, or rather where the Maasai community dwells, we have this issue of land that keeps cropping up time and time again. It was in Kajiado 2 weeks ago, and where Raila talked about the issue of land. In Kilgoris, he mentioned it, and this time round, we also expect it to be fever pitch here when it comes to Narok. Remember, this is like the heart of the Maasai community. Even during the burial of William Ole Ntimama, veteran politician from the Maasai community, that featured prominently here. And also there will be another issue that we expect to hit center stage here, the issue of other candidates who are vying in other parties such as CCM, Chama cha Mashinani. Remember, Chama cha Mashinani is under the NASA flagship. So there seemed to be a duel between candidates who are vying under ODM party as well as CCM, because perhaps the call leader will be the NASA flag bearer will be torn or who to endorse or who to drum up support for. And remember, they are also going to be here. And with me is a gentleman here by the name of Samson. He's a youth leader. Labda boss, tueleze tu matarajio yenu wakati viongozi wa NASA watakapokuja hapa.
Tunatarajia mengi sana, hasa kwanza kama mambo ya kazi ya vijana, mambo ya kazi ya vijana tutarajia wakuja hii serikali ikichukua, tutarajia mengi sana kama kazi ya vijana.
Nitakwambia tutazame juu
Sasa hizi kazi Kenya, usipokuwa na pesa hutaajiriwa. Lazima uwe na shilingi 400,000 ndio uajiriwe, bure hakuna.
Kama kijana, kuna hili swala la ardhi, mambo ya land. Labda sijui mnatarajia nini, sababu ni kitu ambacho mara kwa mara viongozi wamekuwa wakilizungumzia hapa eneo hili la Wamasai.
Tutarajia mengi kwa sababu sasa ukijaribu kuona shamba mingi ya Wamasai, watu wengi wamenyakua sana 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 sana. So sasa na ni ngumu sana kurudisha kama hatuna serikali ile inawatetea wananchi. Lazima tupate serikali yenye inatetea wananchi ili ndio tupate mambo ya mashamba.
I'm going also to talk to another supporter of NASA who's here. Labda tujitambulishe majina yako and then tell us matarajio yako nini.
Mimi naitwa Salma. Matarajio yangu, tunataka mabadiliko kwa hii NASA na tunataka baba raundi hii achukue kiti, na tuna support watu wa NASA na tuko ndani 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 na hatutoki na hatubanduki.
Labda ujumbe unatarajia labda azungumzie maswala gani?
Nataka haswa sana mambo ya ardhi hapa Narok iko na shida, na tunataka kujua mambo ya Mau na tunataka kujua mambo ya hospitali. Saa hizi manurses wamegoma na wagonjwa wanataabika sana. Na mimi kama venye na support Olemerkai, na support Orkoiyot, na support Sadera, nataka wachukue hii kiti ili tuone mabadiliko.
Well, you've heard it from the residents of Narok as they await the arrival of the NASA leaders here at the Narok Stadium.
All right, thank you for that, Victor Ogale. Of course, together with Murimi Mwangi, they're covering that campaign trail of the National Super Alliance in Narok. This is the second day. Tomorrow they are